Fungue masikio yetu ya rohoni, kwa maana hii ndiyo chakula tena mbamba kwa safari yetu ambayo tunao ya kwenda mbingu. Tunataka Baba tukusikie kupitia mwana wako. Chakula yako ipate nafasi ndani ya maisha yetu, tuitembelee Baba, tuiweke kwenye matendo, maana tunachosikia Baba tuyatembelee na tuyaishi sawa sawa na liyo mapenzi yako. Tunakushukuru Baba kwa sababu utatugawanyia mwenyewe, utatulisha mwenyewe, ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Shangilie kwa mhubiri wetu. Mhubiri wetu karibu. Karibu na Mungu akubariki mama.
Amena. Makofi tena kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo. Hebu nione kama umefurahi, mpepe Yesu namna hii. Haleluya. Ningeomba tu kwa dakika chache tusimame sisi wote, na ningeomba kila mmoja wetu ujitahidi kufanya hatua. Uhakikishe umeambia at least wamama wawili hata watatu Happy Mother's Day. Amen. Tingizika mahali ulipo, waambie mama wawili au watatu Happy Mother's Day. Hakikisha umemwambia please. Happy Mother's Day to all mother. Oh, tunawafurahia sana mama zetu. Tunawafurahia sana. Happy Mother's Day. Hallelujah. Hallelujah. Happy Mother's Day. Tunajivunia nyie mama zetu. Tunajivunia nyie mama zetu. Happy Mother's Day kwa kila mama aliye mahali pale. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Huyu Mungu ni wabia ambaye aliyetuletea wamama, sio hivyo? Maana bila wamama dunia ingekuwa boring, eh? Si unajua? Bila wamama ingekuwa boring kabisa. Ukiangalia hata katika nyumba, kama mama hayumo nyumba yote inakuwa baridi. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ametuletea wamama. Amen. Na siku ya leo tunatamani tuzungumze tu kwa ajili ya mtu anayeitwa mama. Amen. Hilo ndilo ambalo tutazungumzia siku ya leo. Baba mtanisamee, amen. Najua siku yenu na nyinyi inakuja. Natamani tusikie mengi kuhusu wa baba. Amen. Kwa sababu wa baba wana mengi, maana wao ni wa provider, wao ni wa protector. So tunatamani tuwasikie. Amen. Lakini siku ya leo mtanihurumia, nitasema tu kwa sababu ya wamama. Amen. Ikiwa uko mama, mpepe Yesu mara tena. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii siku ya leo ili kuweza kututumia tena kama chombo. Kwa wasionijua, ninaitwa Esther, ninampenda Yesu, nimeolewa, nina watoto wengi na mimi ni mama. Mshaniambia Happy Mother's Day? Muniambie na mimi Happy Mother's Day, oh, na mimi ni mama. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake hiyo, na tunashukuru uongozi wa kanisa pia kwa kutukubali siku ya leo ili tuweze kusimama na kutoa neno la Mungu. Amen. Siku ya leo ni siku ya furaha. Kama mtoto unapaswa kujisikia kufurahi. Kama mama unapaswa kujisikia kufurahi. Amen. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuona umuhimu wa mama. Amen. Najua kwa mwaka uliopita tulikuwa tena na furaha kama hii, shamsham nyingi sana. Na tuliona kuhusu upendo wa mama kwa mtoto. Kwa wale wanaokumbuka wanajua hilo. Amen. Na ikiwa hujapata somo hilo, Mungu alitujalia neema, somo hilo liko katika Golgotha Grace. Uende tu uandike upendo wa mama kwa mtoto, Golgotha Grace, watakupatia somo hilo, utabarikiwa sana, maana limebariki watu wengi. Ninaamini na wewe utabarikiwa. Amen. So siku ya leo Mungu ametujalia neema tuweze kuja kuzungumza umuhimu wa mama katika maisha yetu. Amen. Umuhimu wa mama. Hilo ni jambo ambalo tutakwenda kuliona siku ya leo. Maana Mungu hakuacha kuonesha umuhimu wa mama.
Katika maandiko na katika matendo, Mungu aliendelea kuonesha umuhimu wa mama. Na ndio maana unaona wakati Yesu alitaka kuzaliwa, Mungu cha kwanza alifanya, alianza kutafuta mama ambaye atakuwa wa Yesu. Amen. Alianza kutafuta mama, akamtumia Mariamu akawa mama wa Yesu. Amen. Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna mtoto ambaye anaweza kuzaliwa mahali ambapo mama hayupo, si ni hivyo? Hakuna mtoto anaweza kukamilika mahali ambapo mama hayuko. Watu wote wanaweza kuwa hawako, wakina baba. Amen. Msikasirike leo, ni tunawajua kabisa. Amen. Wakina baba wanaweza kuwa hawako, wakina shangazi, wakina mjomba, lakini mama akiwa pale, kazi yote inakamilika ya kumleta mtoto katika dunia hii. Amen. Hivyo Mungu aliendelea kuonesha umuhimu wa mama, na ndio maana alipenda kutuonesha sisi ili tujue ya kuwa mama ni kitu cha muhimu katika maisha. Na ndio maana akaona kabla ya yeye kuja aweze kumtumia mama ili uwe mfano kwa ulimwengu wote, ukijua ya kuwa mama ni kitu muhimu katika dunia. Amen. Ikiwa uko mama, jisikie na ujijue ya kuwa wewe uko kitu muhimu katika dunia hii. Amen. Uko wa muhimu sana katika dunia hii. Na ndio maana unaona Mungu alipenda aweze kutumia mama. Haleluya. Mtoto hawezi akazaliwa ikiwa mama hayupo. Sherti mama awe yuko pale, na ndipo mtoto anafanya nini? Anakuja kuzaliwa. Kwa hiyo kama watoto tunapaswa tutambue ya kuwa wamama zetu ni watu muhimu, kwa maana bila wao haungeonekana. Amena. Bila yule mama aliyekuzaa haungeonekana. Lakini ni kwa sababu yule mama alikuwa, na ndiyo maana na wewe umekwenda kuonekana. Amen. Na jambo hilo hata Yesu Kristo hakuacha kutufunulia waziwazi ili tupate kutambua mama ni mtu wa aina gani. Yesu Kristo alikamilisha waziwazi kujua umuhimu wa mtu mama. Na siku ya leo na sisi tutatamani tuweze kujua umuhimu wa mtu mama. Na kuwa mama si kwamba mpaka mtu amekwisha kuzaa. Amena. Nataka niache nalisema hili kidogo, kwa sababu wengi wanafikiri ya kuwa mpaka mtu ameshazaa ndio mama. Mtu unakuwa mama katika ulimwengu wa roho. Ile kuzaa unakuja tu kukamilisha katika ulimwengu wa mwili. Amena. Maana ni roho ambayo Mungu anaweka ndani ya mwanamke. Roho ya mtu kuwa mama, ile inaitwa roho ya mama. Mungu anaiweka ndani ya mwanamke. Ni hapo sasa yule mwanamke anaitwa kuwa mama hata kama hajazaa. Na ndio maana unaonaga mtu akishafikia katika ngazi ile roho ya umama imekuwa ndani mwake, anakuwaga anataabika sana kama hajapata mtoto katika ulimwengu wa mwili. Amen. Ndipo pale anafanyaga chini juu kuomba maombi mengi ili Mungu amjalie neema apate mtoto katika ulimwengu wa mwili. Ni kwa sababu ndani ya roho Mungu amekwisha kuweka tayari ile roho ya mama. So yawezekana labda Mungu hajakujalia neema ukapata mtoto katika dunia hii, lakini ile roho ya mama kama imo ndani mwako, jua kwamba na wewe ni mama. Happy Mother's Day kwako. Amen. Na ninaamini Mungu atakujalia neema. Amena. Atakujalia neema na wewe utakamilika katika ulimwengu huu ili uweze kuita mama kikamilifu. Haleluya. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu ili tusikie Yesu anasema nini kuhusu mama. Je, Yesu alimsahau mtu ambaye anaitwa mama? Nitaomba tusimame, nitawasumbua tena. Tusimame ili tusome sasa neno la Mungu. Tusikie Yesu naye anasema nini, maana yeye ndiye mfano. Anasema tujifunze kwake. Yeye ndiye kielelezo chetu. Tutafungua katika Yohana Mtakatifu 19 25 hadi 27. Yohana Mtakatifu, ikiwa umekwisha kupapata mahali pale 19.
Yohane Mtakatifu 19,
19, 25 hadi 27.
tunasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe Baba.
Naye Pilato akaandika anwani.
19 Baba. 19 Yohana Mtakatifu. 25, tunaanzia ku 25. Na penye msalaba.
Ndio. Na penye msalaba wake Yesu
Na penye msalaba wake Yesu
walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye,
walikuwa wamesimama mama yake ya Yesu na mdogo wake wa mama yake ya Yesu,
Mariamu wa Klopa
na Mariamu mke wa Klopa
na Mariamu Magdalene.
na Mariamu Magdalene.
Basi Yesu alipomwona mama yake
Yesu alipomwona nani? Simama kwanza hapo baba yangu. Yesu alipomwona nani? Yesu alipomwona nani? Twende baba.
na yule mwanafunzi aliyempenda
Na yule mwanafunzi aliyempenda
amesimama karibu,
amesimama karibu,
alimwambia mama yake,
alimwambia nini mama yake?
"Mama, tazama mwanao."
Mama, mtazame mwanao.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi,
Akamwambia na yule mwanafunzi, tazama mama yako.
"Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi
Na tangu saa ile
yule akamchukua
yule mwanafunzi akamchukua akampeleka nyumbani kwake katika jina la Yesu.
nyumbani kwake. Amen. Amen.
Amen. Amen. Hebu ambia tena aliye karibu na wewe, mtazame mama. Mtazame mama. Hilo ni neno la Yesu Kristo. Amen. Hapa tunaona ya kuwa Yesu Kristo hakusahau kabisa kujua umuhimu wa mama. Na hapa ilikuwa ni katika kipindi kigumu sana, wakati ambapo Yesu anakuwa katika hatua ya mwisho ya kukata roho. Ni hapa alikuwa katika msalaba, amekwisha kupigwa vya kuteswa, amekwisha kudharauliwa, amekwisha kuchomwa mikuki, anakuwa anasubiri tu kwa dakika ya mwisho aweze kukata roho. Lakini hata kwa dakika ya mwisho Yesu Kristo hakumsahau mama yake. Amen. Hata katika hatua ya mwisho Yesu Kristo hakumsahau mama yake. Na ndipo alipomtazama mama, alimwangalia mama yake, akajisikia kumsikilia huruma. Maana ukiangalia hiyo picha, ujiweke wewe binafsi kama mama, uone mtoto wako jinsi alivyoteswa, uone mtoto wako anakuwa katika hatua ya kukata roho. Hakuna kipindi kigumu kwa mzazi kama kuona mtoto wake anataka kukata roho. Hicho ni kipindi kigumu na kipindi kizito sana kwa mama. Amen. Yesu alipomuona mama yake yuko na huzuni nyingi, alimwambia mama, mtazame mwanao. Akamwangalia na yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia yule mwanafunzi eti mtazame mama. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni kwamba mfariji mama. Amen. Kwa sababu mama alikuwa katika kipindi kigumu, kipindi kizito, na akaona yeye hana tena msaada wa kusema anaweza akamfariji yule mama katika mwili, maana yeye inakuwa hatua yake ya mwisho, anataka kukata roho. Akamwambia mtoto ambaye bado yuko hai akisema, mtazame mama, mfariji mama, mtunze mama. Kwa nini Yesu aweze kusema kauli hili? Nilikuwa nikitafakari sana, kwa nini Yesu aweze kusema kauli ya kuwa mama mtazame mtoto, nawe mtoto mtazame mama. Sababu kubwa ambayo nilikwenda kuipata ni kwamba upendo ulio na mama Kwa ajili ya mtoto ni upendo mkubwa zaidi. Amen. Upendo ambao Mungu anaweka ndani ya mama kwa ajili ya mtoto wake ni upendo mkubwa sana. Na hapo aliona ya kuwa hapa ambaye anaweza kuleta faraja ni huyu mtoto. Akimfariji mama yake, mama anaweza akafarijika. Ni huyu mama akimfariji mtoto wake, mtoto anaweza akafarijika. Amen. Amen. Mtoto akimfariji mama yake, mama huwa anafarijika. Kwa sababu huyu mama alikuwa anapitia kipindi kigumu, kipindi cha kuona mtoto wake kifungua tumbo wake anataka kukata roho. Hivyo alikuwa amejaa huzuni nyingi. Alikuwa amejaa huzuni nyingi. Na Yesu Kristo aliona huzuni ya kuanza ndani ya roho na akaiona mpaka katika muonekano wa nje. Akaona hapa sina kingine chenye ninaweza kusema. Akamwambia, sasa wewe mtoto, mtazame mama. Wewe mtoto, mfariji mama. Amen. Leo ni kwetu tunasherehekea Mother's Day, na ni jambo nzuri sana. Mungu ametupatia neema tupate kujua umuhimu wa mama katika maisha yetu, ili tuweze kumshika huyu mama na thamani. Maana wengi katika dunia, kwa sababu ya mambo ambayo watu wanapitia, wanafika wanaona mama kinakuwa ni kitu labda sio cha thamani. Lakini kumbuka, bila huyo mama haungekuwa katika dunia hii, haungekuwa wewe ulivyo. Amen. Wenda Mungu angekutumia kwa mama mwingine, haungekuwa wewe. Lakini ni damu ya yule mama na ya yule baba, bila kumsahau yule baba. Amena. Kuchanga na ile damu ndiyo imekufanya wewe uwe wewe. Amen. Hatutawasahau wa baba complètement. Amen. Tutawakumbuka kumbuka kidogo kidogo. Amen. Ndiyo imekufanya wewe uwe wewe. Sasa hakuna kipindi kigumu kama wakati mama anapitia mambo mazito, mama anapitia mambo magumu, mama anapitia kipindi kigumu, na ije kuonekana mtoto wake anashindwa kutoa faraja kwa huyo mama. Ni jambo ambalo huwa linaumiza sana. Amen. Ni jambo ambalo huwa linaumiza sana. Nilikuwa nikiongea na mama mmoja, alikuwa akiniambia habari za mtoto. Amen. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuwa anaishi, wanadamu wakawa wananena habari za uongo juu yake, na huenda labda zikawa za ukweli, I don't know. Lakini ukakuta mtu kwa sababu amekwisha kuzeeka ama amekwisha kuwa na umri fulani, ukasikia yule mtu anaanza kumwambia yule mama fulani ni mlozi. Amen. Watu wakaanza kusema mitaani kabisa ya kuwa yule mama fulani ni mlozi. Na yule mama fulani akisikia huwa anaumia. Amen. Huwa anaumia. Na yawezekana si mlozi kama jinsi wanavyomsema, kwa sababu wengine, kwa sababu mtu akishazeeka tu anakuwa mlozi. Sasa unakuja kukuta kwa sababu ya yule mtu kusemwa sana, mtoto wake naye aliyezaa naye anakuja kukamilisha ya kuwa wewe mama ni mlozi. Hilo ni jambo ambalo linaumiza sana. Amena. Ni sawasawa na kuchukua kisu na kumchoma mama yako na bado anapumua, kwa sababu kwa kipindi kile mama anahitaji apate faraja kutoka kwa wewe mtoto. Iwapo wanaweza wakamsema mama vibaya huku na kule, lakini isingelikuwa inatoka katika kinywa cha wewe mtoto. Mama alianza kujiuliza kabisa, watu wamesema huko nje, singekuwa na vya kufanya, lakini na wewe mtoto wangu ambaye nimekulea, umekaa ndani ya tumbo langu kwa muda wa miezi 9, nimeruhusu umenyonya kifua changu, nimekutunza mpaka umekuwa baba. Leo na wewe unakuja kukubali kabisa.
Watu wamesema na ukakubali ya kuwa mama ni mlozi. Ni jambo ambalo linauma. Amena. Ni jambo ambalo linauma. Na ndio maana Yesu aliona ni vizuri wewe mtoto kama mtoto uwe na nafasi ya kumfariji mama kwa wakati anapita katika kipindi kigumu. Sisi kama watoto tuwe namba 1 ya kufariji wa mama zetu. Usione wanaoyapitia ni mengi. Kuna mama anaruhusu afadhali yeye ateseke ili wewe uwe na maisha mazuri. Amen. Kuna wale unakuta wanaingia katika ndoa, ndoa zinakuwa ni za vurugu, lakini unakuta mama anasema nitavumilia kwa sababu ya watoto wangu. Mama anakubali kuteseka katika ile ndoa, katika ule uchumba, akisema siwezi nikaacha watoto wangu watateseka na kuhangaika. Anaamua kuvumilia ili wewe uwe salama. Amen. Sasa unapokuwa salama, unakuwa baba, unakuwa mama kwa sababu ya maneno, na wewe unashindwa kusimama kwa ajili ya mama yako. Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie sisi ambao tumepata hii neema ya Mungu kutufunulia kutambua umuhimu wa mama. Ni kama wao watasema uko kwa sababu ya mama yako, wao waseme, lakini wewe ukijua ya kuwa mama yangu ananipenda. Kuna mama ambaye anaichukia mtoto wake, apandishe mkono ni muone. Anayemchukia mtoto wake apandishe mkono. Hata mlozi. Amen. Hata mlozi anampendaga mtoto wake kwa sababu anakumbuka machungu aliyoyapitia, shida alizozipitia. Unakuta wengine wanalea watoto wao ndio mama, wao ndio baba. Mama anakesha usiku na mchana ili wewe uwe salama, anakusomesha ili uwe vizuri kabisa. Zaidi sisi watu wa Afrika, vijana wetu hawakuwagi wanawahi kutafuta, si ni hivyo? Wa Afrika vijana hawakuwagi wanawahi kutafuta. Utakuta kijana yuko na miaka 20 angali kwa baba yake, angali anahitaji baba amnunulie kiatu, amnunulie nguo, mama amnunulie, yani kila kitu mama afanye. Na unakuta huyo mama kweli anajisimama kama mama kwa moyo wa upendo, kwa sababu mtoto akuwagi anakuwa mbele za mama. Ulijue hilo. Mtoto mbele ya mama anakuaga tu mtoto, na mama anamkamataga kwa moyo wa upendo ya kuwa huyu ni my baby. Amen. Anakutunza mpaka miaka 20 hiyo. Unakuja sasa kutafuta, unakuwa na mali. Leo unaanza kusema yule mama sijui yule mama hivi, yule mama simuonage vizuri, yule mama yule, yule mama yule. Jua kwamba ni yeye ndiye amekufikisha hapo. Amena. Ujue thamani ya mama, ni yeye amekufikisha hapo. Yesu Kristo hakuisahau, akasema mtazame mama, na kubidi umwangalie mama, umutunze mama, umufariji mama. Amena. Na tutakapofanya hivyo, hata Mungu wa mbinguni atajisikia kabisa tumekuwa watoto wake kikamilifu. Maana upendo wa mama, sitasema mengi kwa sababu nimeshaga sema mengi. Wewe uende usome tu katika somo, wewe utafute upendo wa mama katika Golgotha Grace, utapata mengi pale. Ni upendo ambao haulinganishwi. Anakupenda bila faida yoyote. Amen. Anakupenda bila kutafuta faida yoyote. Anakutengeneza ungali bebe. Anakutengeneza kila kitu, anakupanguza na kugeuza huku na kule, anahakikisha unakuwa fie, beautiful one. Sasa leo ukisha kupata bwana wa mzuri, na wewe unakuja kugeuka mama kabisa. Mungu atusaidie. Amena. Mungu atusaidie tujue umuhimu wa mama, maana mama ni kitu muhimu katika maisha, ni mtu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa tunaweza tukafanya nini kama watoto na sisi tuonekane kabisa tunamtazama mama kama gisi Yesu alivyosema.
Akimwambia yule mtoto mtazame mama, na yule mtoto alipoambiwa tu alifika anamchukua mama yake akampeleka akaanza kumfariji nyumbani, kwa sababu aliona pale katika mauti yule mama anaweza akakata roho. Amen. Kwa upendo ulio na mama ndani ya mtoto, mama anaweza akakata roho na mtoto akabakia angali anapumua. Kwa sababu mama anaposikia tu mtoto wake anaumwa, nguvu zote zinakuwaga zinaisha, apeti ya chakula inaondoka, usingizi hatapata, kwa sababu tu mtoto ameumwa. Jiulize sasa, mtoto anakuwa katika hatua ya kukata roho, mama anakuwaga anakosa amani. Na ndio maana alisema mtazame mama, mfariji mama. Sasa sisi kama watoto wa siku ya leo wa Golgotha Grace tutafanya nini ili tujulikane kabisa tunamtazama huyu mama ambaye ameturuhusu ili tuikae ndani ya tumbo zao miezi 9, akaturuhusu tuzaliwe, akatulea katika mapaja yake, akitubembeleza tungali wabebe. Tutafanya nini na sisi ili tuonekane tunamtazama huyu mama? Amen. Mambo matatu ambayo tatamani tuweze kuyaona, ambayo tunapaswa kuyafanya ili kwamba ionekane kabisa na sisi tunamtazama huyu mama, tunamthamini huyu mama. Jambo la kwanza ni kumpenda. Amena. Kumpenda. Kumpenda katika kila hali. Mama anaweza kuwa yuko na madhaifu yake, lakini inakubidi umpende huyo mama. Na katika kumpenda, hakikisha unamjulisha mama yako ya kuwa unampenda. Amena. Wazungu huwa wanaweza katika hii njia sana. Utasikia kila saa, I love you mom, I love you mom, I love you mom, mom I love you so much. Lakini sisi, yani hilo neno linakuwa liko kilo kulitamka kwa mama. Lakini leo nitatamani tufanye practice. Twende nalo. Amena. Twende nalo kwa sababu hii niko nawaambia ni kweli, mama huwa anafurahi akisikia mtoto wake anamwambia kuwa mama nakupenda. Uulize tu wa mama wakwambie. Yes, sijui kuhusu wa baba, lakini uulize tu wa mama wakwambie, akisikia tu mtoto wake anasema mama nakupenda. Mama, nataka ujue kama nakupenda mama yangu, pamoja na yote ambayo unayoyapitia, pamoja na yote ambayo ninayoyafanya mama, lakini mimi nakupenda. Inakuaga hata pressure inafikaga inaondoka, inakimbia ile tension. Unasikia mama anakuaga na matension, tension unasikia zinapanda. Akisikia mtoto anamwambia mami I love you, na pressure inafika inashuka, I have somebody who love me. So it doesn't matter whatever they are saying, I know I have somebody who love me. Can you try to say that today? Amen. Tunaweza tukapima kwanza kusema eti mama nakupenda. Is it very heavy? Iko heavy? Please to practice. Ambia mama, mama nakupenda. Mama yangu nakupenda. Mama ajue kabisa kama unampenda ndani ya roho yake. Hapana kusema my mommy knows. My mom knows. She knows that I love you. I love her. She knows. No, I don't know. I want you to tell me. Amen. Hebu tupime kwanza, tupime tena. Mu Kiingereza ndio iko very easy, eh? Mu English ndio iko very easy. Okay, let's go. Mommy, I love you. Mommy, I love you. Please, let's take that practice to our home. Tuipeleke nyumbani kwetu. Ukimwambia mama ile, mama inakuwaga anafarijika, ananenepa. Ananenepa. Akisikia mtoto wake anampenda. Amen. Ananenepa. Hey. Ni vizuri tu tunasema jua wanajua. Wamama, eh? Wamama, eh? Wamama, eh? Si ninasema kweli? Wakisema vile si mnanenepa? Ehe. So Mungu amenijalia hii neema, acha tuambiane ili tujue, ili hawa mama zetu wasikuwe na mastress. So cha kwanza ni kumpenda mama. Hakikisha unakuwa unamwambia mami I love you. Ba boys, vijana.
Utakutana kadada ndo ka kwanza kuona ambia I love you, I love you so much, I love you, I love you. I love. Mama yako unashindwa kumwambia ya kuwa unampenda. Why? If you love, that's love. Ule mama ndo wa kwanza kukupenda na upendo wake haulinganishwi. So you have to tell her the same way you are telling. Anyway, it's not even the same way. Amen. Because yule mama anakupenda hivi ni zaidi ya yule. Amen. So mnapaswa muwe mnaambia wamama, vijana, wanaume, watoto wa kike wanakuwaga wanajitahidi, lakini wanaume ndio inakuwaga very heavy, inakuwaga ile ni mzigo mzito. Kumuhagi tu mama yake is a problem. Is a problem. Lakini kule nje kule mnaenda kutafuta mahagi za mingi mingi. Si mie niko hapa mnanihagi. Mama yuko hapa mnahagi mama. Mama yako yuko pale unamuhagi na unamwambia mama I love you. Mama nakupenda. Amen. Na kisha kusema hivyo, onesha sasa matendo. Amena. Onesha matendo. Eti Mungu alipoupenda ulimwengu akafanya nini? Akamtoa mwanawe wa pekee. So upendo unafatana na kutoa. Si ni hivyo? Ukimsema unampenda mama, I want to see now some action. Action. Wazungu wanakuwaga wanaweza kabisa hiyo njia. Hivi Mother's Day walifunga funga tu magift tu mingi mingi. Utakuta mama hata kama ni kadogo, niwaambie tu siri. Mama hakuwaga anahitaji vitu vingi sana kutoka kwa mtoto. Kitu ambacho mama anakuwaga anahitaji, anakuwaga tu anahitaji ajue kabisa mtoto wangu ananipenda, mtoto wangu ananikumbuka mahali alipo, mtoto wangu ananimisi mahali alipo. Na katika kufunga kale kazawadi, hata kama ni kadogo, kale kazawadi katika akili za mama kanakuwaga kana tafsiri, mtoto wangu kumbe yuko na nikumbuka. Hata kama ni kadogo. Na ndio maana utakuta mzazi akipewa zawadi na mtoto, ile zawadi anakuwaga anaichunga vizuri sana kushinda vingine vyote. Vitu vyote unaona ni vya thamani, vya bei nyingi, lakini kwa sababu imetoka kwa mtoto, mama anakuwaga anaichunga na moyo kabisa mkubwa, kwa sababu anaona huu ni upendo kutoka kwa mtoto wangu. So kama watoto na sisi tujitahidi, tunafanya matendo. Ukishamwambia ile mami I love you, fanya action. Mtunze mama, mnunulie nguo mama, mtengeneze mama, mlishe mama. Mama asihangaike na chakula. Amen. Asihangaike na chakula, na wewe mtoto umekwisha kuwa na uwezo, hata kama sio mwingi, hata bread ikikuwa imetoka kwa mtoto, just bread, mama anakuwaga anashukuru. Amen. Amena. Si ni kweli wa mama? Si niko nasema kweli? Ehe. Mama anakuwaga anashukuru. So ni vizuri tufanye vile vile matendo. Na ya tatu, hii ilikuwa ya kwanza eh? Ilikuwa ya kwanza A na B. Ehe. Ilikuwa ya kwanza A na B. Ya kwanza uoneshe, umwambie I love you. Ya pili uoneshe sasa na matendo that you really really love her. Ehe. Amen. Sasa ya pili. Ehe. Ya pili kumshukuru. Kumwambia mami thank you. Mama asante. Najua ni mengi ambayo uliyoyapitia kwa ajili yangu. Mama asante. Unaweza kuwa tu umekwisha kuwa mkubwa hivi gisi tulivyo. Unaanza na wewe kutafakari hivi mama alipitia mangapi kweli ile miezi 9. Kweli mama kwa kunilea alifanya nini ili nisome? Kweli mama mpaka niwe hivi. Utakuta tu ni kazi kubwa ambayo mama aliifanya. So chukua hata siku moja umwambie mama, nakushukuru kabisa kwa kazi kubwa uliyoifanya. Maana bila wewe mama yangu siamini kama ningekuwa jinsi nilivyo. Umeuzisha mamikaa hii kwa sababu mimi nisome. Umeteseka kwenye makampani tu kwa sababu mimi niwe na maisha mazuri. Mama, nataka tu niseme asante. Amen. Na hiyo ni jambo ambalo linakuwa linampa mama nguvu sana na kujitambua ya kuwa kumbe kazi ambayo niliyoifanya sio ya bure, imetambulika kwa watoto wangu.
Watoto wangu wameitambua. Na huwa inampa mama faraja na kujenga ule upendo zaidi. Lakini wengi wetu tunakuwa tunashindwa kusema asante kwa mama zetu. Tutakutana wengine kule nje ndo tunasema thank you za mingi mingi. Sasa ile nayo inakuwa inaumiza. Inakuwa inaumiza. Mama akiona uko unasema sema ma thank you thank you kwa watu wa nje nje, alafu yeye hajawahi kusikia hata hiyo thank you yako siku moja. Unasikia ule mama atajisikiaje? Atajisikia vibaya. Inauma. So ni vizuri tuijue. Mama akikupikia msosi mzuri, msosi mtamu, maliza kula, mwambia mama thank you, you cook very well. It's a nice nice food, it's yummy. Mwah. Unamwambia asante, tujizoeze. Hayo maneno ni madogo, lakini huwa yana nguvu ndani ya roho ya mama. Unaweza ukayaona ni ya rejareja, lakini mama anaposikia mtoto anatamka asante, mama kakuletea nguo, akiona mtoto anatamka asante, usishangae tena anarudia katika ile shope, anaenda kutafuta tena nyingine. Na hizi siku inakuwa tu ni online. Amen. Hakuna tena kwenda kushope za kule kule nje. Kwa hiyo akisikia tu thank you, anaenda tena kutafuta. Anatafuta tena nyingine nice one. So ni vizuri kama watoto tuwe tunawashukuru wazazi wetu. Mama, najua ulipitia mengi katika ndoa. Hakuna ndoa ambayo inakuwa tamu tu miaka yote. Amen. So ukiona watu wamezeekeshana, ujue kuna uvumilivu kuanza kwa baba na kwa mama. Ujue uvumilivu ulitumika hapo, na utakutana uvumilivu mwingine ni kwa sababu ya wewe mtoto. Wazazi wanaona hapana, hatuwezi kuacha watoto wetu tuharibishe familia. Acha tujikaze, tulee watoto wetu wakomae, wakomae katika maadili mazuri. So unatafakari kwanza hivyo, unasema mami thank you. Ni thank you. Unasema mami thank you. Amen. Unasema thank you kwa mama. Unamwambia mama asante. Tunaweza tukapima tena. Hii nayo. Mama asante. Mama asante. Asante mama. Please tuipeleke nyumbani. Usidharau hii neno. Ni neno kubwa. Ni neno kubwa, tuipeleke nyumbani. I want to be hearing oh. Watu hao wananiambia asante. Amen. Na ya pili, ya tatu ni kumwambia mama, mama nisamehe. Amen. Mama nisamehe. Unapokosa jisikie kumwambia mama nisamehe. Unapojikutana ulikosa, kuna watoto wengine hata wanakosa lakini wanaikaa vile hawataki hata kumwambia mama msamaha, hawataki hata kumwambia mama nisamehe. That's very bad. Lakini mtoto anaposema mama nisamehe, nimekosa kwa hili. Hey, I don't know about others but me, mtoto akishaniambia tu nisamehe, mimi nakuwaga nafarijika na nafika na sahau vyote venye alifanya. Nadhani hata na wamama wengine ni hivyo, si ni hivyo? Hey, mtoto akisema nisamehe, mama anafikaga hata hesabu tena na anafika na kusamehe hata kama ilikuwa ni kosa gani. Kama yule mwana mpotevu gisi alivyoenda. Aliporudi kwa baba yake, hapa ni wa baba, amen. Aliporudi kwa baba yake kuomba tu msamaha, baba akaanza kuuliza, wewe ulibebaga mali zangu sana, wewe ulienda nazo ukaenda kupoteza. Aliposema tu nisamee, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, baba alimkaribisha akamtengeneza vizuri. Ipo siku tutasikia kwa ajili ya baba, baba zetu wako hapa, amen. Hivyo ndivyo jinsi mama alivyo, anaposikia mtoto wake anasema nisamee, anakuwaga anamkaribisha kwa moyo wa upendo. Kwa hiyo ili ni jambo ambalo tunapaswa twende nalo. Amen. Tunapaswa twende nalo. Unapokosa mwambie mama nisamehe. Na wengine wako wanasema, ha, mama pastor you don't know. Yule mama gisa anavyonifanya, yule mama hata mtu akumwambia asante, hata mtu akusema thank you. Ungejua wenyewe mama yangu ananifanyaga, aungesema eti nilikuwa namlomba msamaha. Ni mwanadamu. Amena. Ni mwanadamu, japokuwa ni mama yako, ni mwanadamu, naye anaweza akakosa. Hivi ni you, wakati utakuwa mama, watoto wako na wenyewe watasema mami you are too much, watasema.
So ni vizuri kujenga ule upendo kwa mama. Usiangalie udhaifu wake, jua kwamba huyo mama yuko na baraka kwa ajili yako. Ukimpenda, ukimheshimu, ukimshukuru, mama akitamka neno kwa ajili yako, jua kwamba litatimilika, kwa sababu Mungu amewapa hayo mamlaka. Akitamka neno lililo njema kwako, jua kwamba neno hilo Mungu ataenda kulitimiza. Amen. So ni vizuri kuwaomba wazazi wetu msamaha. Yawezekana mama akawa labda amekutenda vibaya, ni vizuri umsamehe. Amena. Mama naye ni mwanadamu, anaweza akakosea, anaweza akapitiwa. Mama aliniacha akaenda hivi, nimeteseka, leo hii nimekusha kuwa na mali, ndio huyu mama anakuja eti ni mama. Ni mwanadamu na yeye. Jisikie kumsamehe. Amena. Usimhesabilie mabaya, jisikie kumsamehe. Na unapomsamehe unajifungulia wewe mwenyewe milango ya neema. Yawezekana mimi sijui ambayo huyo mama alikutenda, lakini Mungu wa mbinguni anajua yale ambayo alikutenda, na Mungu wa mbinguni ndiye atakayesimama kwa ajili yako, kwa ajili ya huyo mama. So ni wajibu wako wewe kama mtoto, jisikie kumsamehe, jisikie kumpenda. Sababu unakuta wengine mama na mtoto hawasemeshani. Amen. Habari ya kweli, mama na mtoto hakuna kusemeshana. So kama uko hapa na unajijua wewe ni mtoto ambaye usemeshani na mama, leo hii Mungu anakuomba, jitahidi uende kumuomba mama msamaha. Haijalishi amekukosea kiasi gani, uende tu mwambie mama nisamee, na mimi najisikia kukusamehe kwa sababu wewe ni mama yangu. Mengine muachie Mungu. Mungu ndiye atamhukumu. Hayo ni mamlaka ya Mungu. Wewe huwezi kuchukua mamlaka kwa ajili ya mama. Amen. Tunapaswa kutii mamlaka yaliyoamuriwa. So hayo ni mamlaka ya Mungu, achie hayo Mungu aweze kutenda kwa ajili ya yule mama. Na Mungu ni mwaminifu. So ni vizuri tuweze kuwasamehe, tuweze kuunga uhusiano mpya mzuri. Kama unajikuta haukuwa na uhusiano mzuri na mama yako, please nakuomba sana uende kufanya uhusiano na mama, uende kumuomba mama msamaha. Bado mama angali anapumua. Kuna wale ambao mama zao hawako tena. Siku ya leo hivi huwa wanakuwaga wanalia machozi. Wenzao wako wanafurahi, lakini wao wanalia machozi kwa kukumbuka mama yangu hivi angekuwa hapa na mimi ningemwambia mama nakupenda. Mama yangu angekuwa hapa na mimi ningemwambia happy Mother's Day. Mama yangu angekuwa hapa ningemwambia mama asante. Lakini wewe bado ungali na ile neema, mama angali. Amen. Mama angali. Na unajifunga ndani ya roho ya kuwa mimi siwezi kabisa kumsemesha yule mama kwa yale ambayo alionifanyia, siwezi kabisa. Unajifungia wewe mwenyewe maisha yako. Mwachie Mungu. Mungu atakutanana na yeye mama. Wewe fanya uhusiano na mama. Amen. Bado ungali unamuona mama. Uulize watu ambao wamekwisha kupoteza mama, ndio watakwambia. Wewe ungali naye unaweza ukaona ni kitu tu cha kawaida, lakini mama ni kitu muhimu. Unapokipoteza, ukijikuta umekipoteza, ni huzuni ambayo mpaka Mungu akusaidie kusema iondoke. So sisi ambao bado mama zetu wako, tuwapende mama zetu, tuwaheshimu mama zetu. Yawezekana wewe mama yako amekwisha kutangulia katika safari, na kuombea Mungu akutie nguvu, Mungu azidi kukufariji, sababu ni kipindi kigumu. Wakati unaona wengine wanasherekea Mother's Day, inakuwa kama vile ni ukumbusho tena. Na mimi labda mama yangu angekuwa, ningemwekea, ningemchorea picha, ningemnunulia hata maua, lakini wewe mama yako bado yuko. So Mungu akufariji, Mungu akuletee mama mwingine, maana Mungu ana huo uwezo. Sio tu mpaka ambaye amekuzaa. Mama anaweza akainua mama mwingine na akajisikia kukupenda kwa upendo kama wa mama, na akafanya majukumu yote kama ya mama. Akaona mtoto wangu anataka kuolewa, anasimama pale kama mama. Mungu akujalie neema na wewe Mungu akuletee ikiwa umekwisha kupoteza. How about those one wenye wameshapoteza watoto? Unakuta kwa muda huu wanakuwa na huzuni.
Mtoto wangu labda na mimi angeniita mama. Mungu awe faraja kwenu. Amena. Mungu awe faraja kwa wale wote ambao wamekwisha kupoteza, na azidi kuwafariji na akufungulie neema ya kuweza hata kupata baraka zingine za mtoto. Amena. Na kwa wale ambao labda Mungu hajawajalia neema, ni maombi yao siku na mchana, Mungu awajalie neema na wenyewe wawe wajawazito na wenyewe wapate mtoto katika ulimwengu huu. Neema ya Mungu ikushukie ili uweze kupokea mtoto na wewe. Itakapofika mwaka kesho, uje na wewe ukiwa na shukurani, ukifurahi kama vile mama Ana, ukifurahi na kusema Mungu wangu ameondoa aibu yangu. Mungu akujalie neema. Jua kwamba uko mama. Iwapo ya kuwa haujapata neema ya kupata mtoto na uko na ile roho ya kupenda kuwa mama, jua na wewe uko mama. Siku ya leo Mungu asikie maombi yangu, akufungulie neema na wewe uweze kupata mtoto. Amen. Tutakwenda kusimama ili tuweze kuomba Mungu. Haleluya. Nina imani umebarikiwa. Nina imani umebarikiwa. Amen. Ni muda tutakwenda sasa kuomba Mungu. Kiwa uko mahali hapa, najua umesikia yote ambayo Roho wa Mungu amezungumza. Yale ambayo unapaswa kuyafanyia kazi, wende uyafanyie kazi. Wende uyafanye katika matendo. Kwa sababu unapoyafanya katika matendo ni hapo yanaleta matunda, kwa sababu umeyafanya katika matendo. Wenda uko hapa na wewe unahitaji kabisa uweze kuwa mama, Mungu aweze kukujalia neema ya kupata mtoto. Kwa hiyo utakwenda kuomba Mungu ili kwamba Mungu akufungulie neema ambaye ameruhusu tuweze kusema habari hizi za mama, na wewe umejitoa kuwa chombo ambacho kiko tayari Mungu aweze kukitumia kwa kuleta kiumbe katika dunia hii. Mungu aweze kukujalia neema. Utamwambia Mungu, Baba, niko hapa, mimi ni mali yako, mimi ni chombo chako, natamani niweze kuleta kiumbe katika dunia hii. Baba, nitumie ili kwamba mwaka kesho na mimi niweze kuleta shuhuda kama gisi ulivyomsaidia Elizabeth akapata mtoto katika uzee. Mungu unijalie neema na mimi niweze kupata mtoto. Ni hayo tutakwenda kuomba, na Mungu wa mbinguni nina imani atakwenda kuwajibu na kutenda, kwa sababu hakuna jambo lililo ngumu machoni pa Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana machoni pa Mungu. Yote yanawezekana. So utakwenda kufungua kinywa chako na tutakwenda kuombea vile vile watoto wetu. Mama uliye mahali hapa, ikiwa labda mtoto wako amejipeleka katika hali ambayo haipendezi, ambayo wewe haukuifurahia, nitatamani mama utapaza sauti yako mahali ulipo ili tuweze kuombea watoto wetu. Hakuna kitu ambacho Mungu anasikia kama maombi ya mama. Mama unapolia mbele za Mungu kwa moyo mkunjufu, Mungu huwa anasikia na anatenda kwa ajili ya watoto wetu. So tutakwenda kuombea watoto wetu ili Mungu aweze kukutanana na wao. Neema ya Mungu iweze kuwatembelea kwa wote ambao wamekuwa katika njia ambayo si nzuri katika mapenzi ya Mungu. Tamwambia Baba, kutana na mtoto wangu, kutana na yule mtoto wangu, kutana na yule mtoto wangu, akurudilie wewe, akujue wewe, akutambue wewe, katika uwezo wa jina la Yesu. Tutakwenda sote katika maombi. Karibu kwa maombi. Asante Mungu wetu. Mungu wa neema na rehema ni wewe Baba. Siku ya leo umekwenda kutukumbusha habari za mama. Wewe ni Mungu ambaye uliyetambua umuhimu wa mama toka zamani. Na hivyo Bwana, watoto wako ni mbele zako, e Yesu wangu. Ninaomba fariji kila moyo ambao unaweza kuwa uko na huzuni, labda mama amekwisha kutangulia ama mtoto amekwisha kutangulia. Baba, kubali kuonekana kuwa faraja kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Onekana kwa yule mama ambaye anakuwa kwa muda mrefu akihitaji uweze kumjalia neema ya kupata mtoto. Mungu, kwa siku ya leo tunaomba neema yako iweze kushukia kila mama aliye mahali hapa aweze kupata neema ya kupata mtoto kama ulivyomjalia mama Ana, kama ulivyomjalia mama Elizabeth, kama ulivyomjalia mama Sarai. Baba, na yeye umjalie neema aondoke mahali hapa Bwana akiwa amepokea.
Baraka kutoka kwako, akipokea mtoto kutoka kwako. Tunaweka watoto wetu mikononi mwako. Masiku bali kutana na watoto wetu, tunaomba uwaongoze, tunaomba uwafundishe, tunaomba wakujue wewe Kristo, wakujue wewe Mungu wetu katika maisha yao, wasikusahau Mungu, kwa maana wakikutambua wewe watanitambua na mimi mzazi wao, maana neno lako litawafundisha na watakuwa na moyo wa kukutii wewe, na itajikuta wamenitii mimi. Hivyo Baba, tunaombea watoto wetu, Baba uwakumbuke, dumisha upendo huu wa mama na mtoto siku zote za maisha yetu. Wale walio katika matengano, Mungu kubali kuunganisha pamoja, kumbusha tena upendo wa zamani, urudishe tena kwetu ule upendo wa kale, ule upendo wa kwanza, urudishe ndani ya familia zetu, urudishe ndani ya watoto wetu, urudishe ndani ya wazazi wetu. Asante Bwana wa majeshi, nina imani unakwenda kuonekana na kujitukuza, tuna imani ya kuona kwenda kutenda. Asante kwa neema yako na pendo lako. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, amen. Shangilia Bwana kwa utukufu wa Yesu, na Mungu atubariki. Amen.
Amina, ubarikiwe mama. Kanisa, tunasema nini kwa mhubiri wetu wa siku ya leo? Tushangilie, tushangilie, tushangilie kwa neno la leo.